Anavyoshughulika na maisha yako binafsi, anavyokutengeneza na anavyokusaidia kuzaa matunda, ni moja ya mambo ya kujivunia kabisa katika kanisa la Mungu. Unaweza usichaguliwe kuwa mzee wa kanisa ama kuwa mchungaji ama shemasi, lakini kama uwepo wako ndani ya kanisa unageuza maisha yako, unabadilisha tabia yako, unabadilisha mawazo yako, unabadilisha mazoea yako, unakufanya kuwa kiumbe kipya, ya kale yanazidi kupita. Hilo ni jambo bora kabisa unaloweza kupata katika kanisa la Mungu. Haleluya! Huo ndio ushahidi kwamba umekutana na Yesu. Ushahidi wa juu kabisa kwamba umekutana na Yesu katika kanisa ni maisha yaliyobadilika, na hicho ndicho tunachokiita mwenendo wa Kikristo. Haleluya! Yes. Yule kipofu anasema kama yule Yesu ni mwenye dhambi, mimi sijui. Kama ni nabii, mimi sijui. Ninalojua ni kwamba nalikuwa kipofu, sasa ninafanyaje? I was blind but now I see. Haleluya! Kama unaweza kusema niliingia katika kanisa hili nina hasira nyingi, namshukuru Mungu leo nimebadilishwa. Huo ni ushuhuda mkubwa sana. Naliingia kanisa hili kwa kweli nilizidiwa na zinaa, leo nimebadilika. Naliingia kanisa hili nikiwa ni muoga sana, nimejaa hofu nyingi, leo nina ujasiri. Hilo ni jambo la maana sana. Wokovu ndio huleta mwenendo wa Kristo, na mwenendo wa Kikristo ni mwitikio. Mwitikio tulioona jana ni kuishi kiafya, kula kiafya, hewa safi, mazoezi, kumtegemea Mungu, kiasi. Yaani zile dawa 8 zinakuwa sehemu ya maisha yako. Lakini asubuhi pia tukazungumza habari ya maburudisho, vile unavyosikia, vile unavyovitazama, vile unavyovisoma, vile unavyovinani. Hiyo ni vitu vinaingia katika moyo, kwa sababu macho, masikio na ngozi yako na ulimi wako na senses of organ, hizi zote ni milango iendayo moyoni. Na Bwana anasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana huko ndiko zinakotoka chemichemi za nini? Za uzima. Na jioni hii nataka tuzungumze kidogo juu ya mavazi na mapambo. Mavazi na mapambo. Wanavyoamini Waadventista wa Sabato, kwenye hiki kitabu kuna maelezo hapa, na nataka niyasome hayo kama mwanzo wa kipindi chetu. Wanavyoamini Waadventista wa Sabato, ukurasa wa 339, kuna maelezo kuhusu mavazi. Maelezo ni haya. Mungu alitoa mavazi ya kwanza kwa ajili ya Adamu na Hawa, na anafahamu kuwa tunahitaji mavazi yanayofaa leo. Bwana asifiwe sana. Mathayo sura ya 6 ukisoma mstari wa 25 hadi wa 33, Yesu mwenyewe anasema anajua kwamba tunahitaji mavazi. Mavazi ni swala la lazima. Baada ya dhambi, mwanadamu alipewa vazi. Alijitengenezea vazi la majani, lakini halikuweza kumstiri, maana majani yananyauka. Sehemu zingine za mwili haziwezi kufunikwa na majani. Mungu kwa kutambua umuhimu wa mavazi akamtengenezea Adamu na Hawa vazi la kwanza ambalo lilikuwa ni vazi la nini? La ngozi. Mwanakondoo alichinjwa, Adamu na Hawa wakafunikwa uchi wao kwa vazi la ngozi. Kwa hiyo mavazi ni muhimu. Kuna makanisa yameibuka leo yanasema unapokuwa unamwabudu Mungu mavazi hayahitajiki, kwa sababu Adamu na Hawa walikuwa uchi wote wawili, wala hawakuona aibu. Pale Dodoma nikakutana na kanisa, watu hawavai nguo za ndani. Nikakutana na muumini ananiambia, baba, sisi tunafuata kanuni, Nguo za ndani zinaziba utukufu wa Bwana. Hatuvai. Liko Dodoma, haliko mbali. Na waumini wake hawavai nguo za ndani. Yaani mkikutana kanisani mnaonana wote, mkitazamana uso unajua huyo ana nguo ya ndani, ana nguo ya ndani. Ni mafundisho yanayofundishwa katika ulimwengu wa leo. Ndio hayo anayoyasema rafiki yangu mbwa mwitu wakali. Kama Yesu angeona hakuna sababu ya mavazi, asingeliweza kutengeneza vazi mara, vazi la ngozi kwa Adamu na Hawa. Vazi la ngozi lilikuwa ni utambulisho na tangazo la Mungu la wazi kwamba mavazi yanayositiri mwili ni jambo la lazima. Mavazi. Na huenda utakutana nazo dini nyingine. Nikaona dini nyingine ya Kihindi. Wanaitwa Kundalini Yoga, si watu gani wale? Wao wakifika kanisani, kwenye kanisa lao, wakianza kusifu na kuabudu, kanaanza kangoma. Wanakwenda bila nguo za ndani. Wanakuwa na nguo kama hivi. Wanasema hizi ni nguo za kupita kwa wanadamu wasiomjua Mungu tunayemwabudu. Tunajifunika wasitushangae. Kwa hiyo akifika kanisani, kuna kangoma kanapigwa ka utangulizi, ka kuondoa mavazi ya dhambi na kubaki katika mwili wa utukufu. Kwa hiyo kanaanza kangoma ten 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 ten. Wanatazama na hivi, wanaanza kurukaruka pole pole hivi, pole pole. Aliyekuwa na suti anatupa kule, shati anafungua anatupa kule, wamama wanafungua sketi wanatupa kule, na baadaye ngoma inaongeza spidi, na baadaye wanabaki kama walivyozaliwa, wanalala. Baadaye kanaanza tena kangoma kakuamsha, ndio wanaanza kuongea maneno yao, utukufu, utukufu, shakra. Kila mmoja sasa anayetafuta suruali yake hapo, anayeokota sketi, wanatazamana. Lakini ushahidi unasema wanazalishana kama kumbi kumbi ndani ya kanisa. Wewe mwanadamu uliyevaa asili ya dhambi, alafu muone mama wa watu pale ambaye amelishwa vizuri, anaabudu hapo na wewe unaabudu hapa, halafu utabaki ukiwa salama. Na ndio maana Paulo nani anasema, jamani, ikimbieni nini? Hakuna mwanamume wala mwanamke anayeweza kuitazama zinaa akashinda. Dawa ni kukimbia. Sasa wewe umeambiwa kimbia, wewe unakaa nayo tena unaitazama kwenye nyumba ya ibada. Mavazi ni mpango wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia imetoa kanuni 5 kuhusu mavazi. Kanisa la Waadventista wa Sabato tunaamini Mungu ametoa maelekezo juu ya mavazi, lakini hajaeleza aina ya mavazi. Ametoa kanuni, principles, kwamba vazi lako nalo kwenda kulitafuta Tandika, hatuwezi kukwambia liwe dela. Maana ametokea nabii moja kule Mwenge, nabii wa mavazi, naye anasema nimeonyeshwa Waadventista wa Sabato lazima muvae mavazi meupe na mavazi yenu yawe marefu kuanzia chini kwenda kwenye vazi zisizidi inchi 6. Nimeonyeshwa. Sikiliza, Biblia haijasema watakatifu duniani wavae makanzu, wavae masuruali, wavae madela, wavae na nini, ila ziko kanuni ambazo neno la Mungu limeeleza. Kanuni ya kwanza, mavazi ya Kikristo yanapaswa kuwa sahili. Sahili ni neno la Kiswahili linalomaanisha simple. Usahili kwa Kiingereza tunaita simplicity. Kama ilivyo katika nyanja nyingine za maisha yetu, wito wa Ukristo unahusiana na jinsi tunavyovaa. Ushuhuda wa Kikristo unatutaka tuishi maisha ya kawaida. Jinsi tunavyovaa hudhihirishia ulimwengu kuwa sisi ni akina nani na tukoje. Sio kama sharti la kisheria lililotufikia kutoka zama zile za Victoria, lakini kama udhihirisho wa upendo wetu kwa Yesu. Kwa hiyo kanuni, ni maelezo ya Roho ya Nabii. Kanuni ni hii: unapokwenda kununua vazi, Wakristo tumeambiwa mavazi yetu yawe rahisi, simple. Usiende sokoni ama dukani unarudi na gauni ambalo hapa sisi sote tutakuwa tunakushangaa. Limejaa mabango, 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 limeshonwa kama kwamba linataka kuruka huku, halafu linabonyea, halafu limefanya hivi, limechongwa chongwa, ni kama linajenda, halafu linarudi chini. Yaani unapotembea watu wote hapa hatuabudu, tunakushangaa kana kwamba umetoka sayari ya Masi. Si mpango wa Mungu. Ellen White anasema hatupaswi kuwa mbele sana kwenye fashion, wala hatupaswi kuwa nyuma sana. Kuna wengine wakienda Tandika kule wanaokota masurupwete, akilivaa huelewi ni mzee, ni binti, ni mama, ni mjane, yani ni kama limewekwa juu ya henga, anaburuza humwelewi. Huo nao sio Ukristo. Kuna watu wakivaa makoti unawahurumia, mabega yametokeza inchi 6, huku linaning'inia, huku linaning'inia, suruali size 24, akiburuza ni kama chujio la yale ya kwenye mashine yale ya kunani unga, akitembea yani unasema huyu jamaa ametoka sayari gani? Bwana asifiwe, bega linaning'inia. Angalieni suti tunazovaa wachungaji, standard. Na wengine wanazidi zaidi sasa, wanakwenda kutafuta vile vinavyoitwa vichupa. Yaani amebinywa, tukimtazama tunaona amevimba vimba kana anataka kupasuka na yuko mbele ya watu. Hayo yote ni extreme. Mavazi ya Waadventista simple, sio la kizamani wala sio la ajabu ajabu. Unavaa kama mama Mwadventista, watu wakikuona uko smart, kila kitu simplicity. Hiyo ni kanuni ya kwanza kwenye mavazi. Kanuni ya pili, yaliyo na kiwango cha juu cha uadilifu. Wakristo hawataharibu uzuri wa tabia zao kwa mitindo inayoamsha tamaa ya mwili. Yohana sura ya 2 na mstari wa 16. Kwa sababu wanataka kuwashuhudia wengine, watavaa na kutenda mambo kwa kiasi bila kuonyesha sehemu za miili yao zinazoamsha tamaa ya mapenzi. Tabia ya kiasi hukuza afya ya uadilifu. Kusudi la Mkristo ni kumtukuza Mungu, sio kutukuza nafsi yake. Mavazi ya Mkristo yanapaswa kuwa yaliyo na kiwango cha juu cha uadilifu. Vaa mavazi yanayoleta sifa kwa jamii na inamletea sifa huyo Yesu. Usivae mavazi yanayoacha sehemu zako za mwili uchi. Iwe kanisani, iwe sokoni, iwe nyumbani. Wakina mama wa Kiadventista na mabinti, vaeni mavazi yanayostiri mwili. Bwana msemi amina. Ninajua hapa mmependeza, lakini kuanzia Jumapili huko unabadilisha. Yaani wako wengine sio waliokaa hapa. Wengine. Mavazi yetu yanapaswa kuwa ya kiwango cha juu cha uadilifu. Kwa kweli kuna kwaya inaitwa Mtende. Wale watu ni mabingwa wa kuchagua sare. Nimekuwa nikifuatilia sare zao, ni kiwango cha kimataifa. Viwango vizuri, smart. Kuna kwaya wakichagua sare baba, huwezi kuelewa hawa ni watoza ushuru, hawa ni nini. Yaani wakisimama hata kama wana nyimbo nzuri tayari umeshachoka nyimbo. Wanakwenda kuchukua huko matambala huko ya bei ndogo wanatupia. Hebu msimameni Mtende bwana. Na hawa jamaa zote huwa ziko kwenye viwango. Si unaziona? Na hizi huwezi kupata kwa 12,000. Si ndio? Wote au ni kwaya hii? Kwaya hii kwaya nayo na nyinyi mmeanza kuiga Mtende. Songeni hivi hivi. Siona kuwa na sare ya kwaya. Kuna watu wananunulia wake zao vinguo, akikileta mama akikivaa utafikiri kiko juu ya henga. Mama anazeeka ghafla. Unajua kuna nguo ukivaa inakupunguzia, inakuongezea miaka 15.
Kama ulikuwa na 30, watu wakikutazama wanaona 45. Lakini kuna nguo ukivaa inakuweka kwenye umri wako. Hebu tazama huyu mama mtu mzima akisimama amebalance, pamoja na mvi na uzee na ngozi yake, lakini akisimama vazi limemkaa. Viwango vya Kikristo. So naenda unachukua tu tandika 10,000 unarudi na begi limejaa. Wewe uliona wapi 10,000 wakupe nguo za maana? Niwaambia vijana kwenye darasa la vijana, fanyeni kazi vijana, mtafute hela. Pamoja na mambo ya kiroho. Jamani, dunia hii inataka hela. Huwezi kumtazama mwanamke una mafungu mengi na maombi bila chai, alafu upendo kapatikana. Wewe unakesha kanisani, Jumamosi mazoezi, Jumapili mazoezi, Jumatatu mazoezi, Jumanne mazoezi, Jumatano maombi, Alhamisi mazoezi, Ijumaa kufungua Sabato upo, Jumamosi unashinda kanisani na Biblia yako imenyanyuka mabega kama Biblia ya wakoloni na mafungu mengi ya Roho Nabii. Nenda kafanye kazi upate hela, uoe mke, umnunulie nguo nzuri. Haleluya. Mavazi. Kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu ya mavazi yetu wa Kristo ni mavazi ya uwakili mzuri yanayolinda kanuni za uwakili na maisha ya kujinyima. Sisi ni mawakili. Sema wakati sehemu kubwa ya ulimwengu haina chakula, kupenda mali kunaleta majaribu kwa Kristo, kuanzia mavazi, magari na vitu vya thamani hadi majumba ya kifahari. Usahili na mtindo wa maisha na muonekano huwafanya Wakristo wawe tofauti kabisa na mwenendo wa pagani wa urafi, kupenda mali, kujipamba kupita kiasi na jamii ya karne ya 21 ambapo thamani imeelekezwa kwenye mali badala ya watu. Kanuni ya tatu ya mavazi yetu ni uwakili. Unapokwenda dukani lazima upime kipato chako. Mimi nilikuwa nawaambia vijana, suti ya gharama kubwa niliyowahi kununua jamani ni 200,000. Hiyo watu wa media msiweke hiyo. Au umeshakamata? Maana sasa baadaye nitapata hela niwe nanunua zile. Kwa sababu kipato changu ni kweli huwa naenda nazikuta suti za 400,000, 600,000, 800,000. Nikamwambia kiatu ninacho hapa cha gharama kubwa nilinunua Travolta 50,000. Siku hiyo nilitoka moyo nauma kwamba leo pepo gani ameniingia. Simaanishi mimi ndio kiwango baba. Ni hivi, ninapima maji na unga. Usipopima maji na unga utapika bokoboko. Maisha haya ni kubalance maji na unga ili ugali utoke. Si ndio? Unaangalia akaunti ya benki ina shilingi ngapi? Ina 600,000. Unataka suti, watoto waende shule, mama nunue kiatu, una banana humo. Bahati nzuri dunia imeleta viwango vya wanadamu vya maisha ya madaraja yote. Ndio uwakili. Uwakili ni hivi, usimuone mtu anaendesha Land Cruiser ukasema huyu sio wakili mwaminifu. Unafahamu kipato chake? Kwa sababu uwakili ni relative income plus expenditure. Huo mzani wa mapato na matumizi ndio huitwa uwakili. Si ndio? Mimi naendesha gari inaitwa Spacio old model. Spacio old model baba. Spacio old model ya mwaka gani sijui, sijawahi kuchunguza. Na sina mpango wa kubadilisha gari hivi karibuni. Kwa sababu inanitoa nyumbani kwangu, inanipeleka kwenye kituo, mafuta kidogo, nikiweka 20,000 natembelea nyumba zote za Wasabato. Alafu watu wanasema mchungaji tuliyepata safari hii, oh Bwana asifiwe. Ukinipa Land Cruiser tutakubaliana. Mafuta je? Au niruhusu niuze hiyo nipate nyingine ya kiwango cha juu ya Spacio, alafu zingine ziwe za mradi wa kuingiza mafuta.
Sisemi uvae nguo za gharama ya chini. Ninasema vaa nguo sawasawa na uakili wako. Kama umepewa talanta moja, vaa za talanta moja. Kama umepewa talanta mbili, vaa za talanta mbili. Kama umepewa za talanta tano, vaa za talanta tano. Huku ukizingatia kwamba kuna maskini duniani wasio na chakula, wasio na pahala pa kulala, na wewe umepewa kuwa mfereji wa kuwabariki wengine. Sasa wewe unagonga suti ya milioni 3.5 hapa Kinyerezi kweli? Wakati kuna mshiriki hapa ameacha shule kwa sababu amekosa ada ya 500,000. Alafu nafikiri Mungu akikutazama wewe alafu akuhesabie haki. Are you sure? Ndio maana ya Mungu. Watazame wanadamu wengine wasio na privilege pia. Sio kwamba mimi siwezi kuvaa suti ya 600,000, kwa sababu 600,000 milioni 10, 15, 20 ni vihela na vipatapata. Lakini nikipata milioni 1, namkumbuka mama yangu mzazi kijijini. Akilini nakuja haraka, wadogo zangu wanahitaji ada. Akilini nakuja haraka sana, nahitaji kukamilisha ujenzi. Akilini nakuja, basi hayo yakisha kuja napunguza spidi. Na kwenda nasema suti shilingi ngapi? 500,000. Asante Bwana bariki. Na hii 200,000. Basi naomba hiyo. Kwani hapa unafikiri sijapendeza? Sijawatendea haki wa Sabato kwenye kamera? Si ndio? Tunachofanya hapa mzee, kusowaharibia picha watakatifu. Maana unaweza ukatokea hapa akasema huyu mchungaji mmeokota wapi? Si ndio? Kwa hiyo uakili. Kanuni ya tatu. Kanuni ya nne, kuishi. Kanuni ya nne ya mavazi ya Mkristo ni mavazi yanayofaa na ya kiwekevu. Kiwekevu ni lugha ya Kiswahili ambayo maana yake ni hii: kwa kuwa ni mawakili wa fedha ambazo Mungu ameweka kwao, Wakristo watazitumia kwa uangalifu, wakiepuka dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani. Timotheo wa kwanza 2:9. Uangalifu katika matumizi. Hata hivyo, sio lazima kuwa humaanisha kununua mavazi ya bei ya chini kabisa yanayopatikana kuliko yote. Mara nyingi vitu vyenye ubora wa juu hatimaye ndivyo vilivyo na uwekevu unapozingatia hali ya kudumu. Kwa unaponunua vazi, angalia pia durability, ndio maana ya uwekevu, durable. Sio nanunua vazi la kuvaa usiku mmoja kwenye send off, alafu baada ya hapo halivaliki tena, na umenunua kwa 500,000. What is that? Kuna watu wanafunga ndoa siku moja tu. Hivi ndo harusi inafungwa siku ngapi? Siku moja. Anakwenda kwenye vazi la milioni 3, anataka tausi liburuze kuanzia kule, kuwe na msafara wa mabinti kama 8, 20 wamebebelea. Sikiliza, we ni mwanadamu, hata ungevaa tausi hutageuka kuwa tausi. Sasa vazi la siku moja umeenda kukodi kwa gharama kubwa. Baada ya hapo mnarudi kwenye nyumba ya kupanga na tausi yako, una akili una matope. Badala ya kuahirisha tausi, mnunue kiwanja Chanika. Maana Chanika utapata viwanja kwa shilingi 600,000, ili mnapopanga muendelee kujenga polepole. Sasa wewe na tausi, tausi umeikodi, utapiga picha za WhatsApp, watu watakwambia pale mlipendeza, mlipendeza, hawakupi hata 100. Wataishia kukomenti, baada ya kukomenti wataenda kulala kwao, na wewe utaenda kulala kwako na mwenzako, na hutakula komenti. Huwezi kuzileta uziweke mezani uzipatie breakfast. Durability. Na mimi nilifunga ndoa. Yaani na mimi nilifunga ndoa. Ninajua nilipata wapi vazi. Lakini habari zinazosemekana za kuaminika sikulipa hata 100. Ilitokeaje sijui. Ninachojua kulikuwa na vazi mke wangu alivaa na alipendeza. Na sasa ni mke wangu ninayempenda na yeye ananipenda. Hizo ndizo habari nilizonazo kwa sasa. Bwana asifiwe sana. Mavazi, si ndio? Lakini sifa ya nne na ya mwisho ya kiafya. Ya kiafya.
Sio chakula pekee kinachoathiri afya ya mtu. Wakristo wataepuka mitindo ya mavazi ambayo haifuniki mwili kikamilifu, inayoubana mwili, inayozuia mzunguko wa hewa au kufanya mwili udhoofike kiafya. Kuna watu wanavaa mavazi kwa fasheni, badala ya kuupa mwili uendelee kuwa katika mzunguko wake wa damu vizuri, wanajifinyafinya. Yaani mtu anapovua vazi linaacha alama. Kuna watu wakivaa akivaa akivua, kuna mstari unachorwa hapa, utafikiri alikuwa amefungwa pingu na sasa amefunguliwa. Wanataka shape. Mimi niwaambia shape kila mwanadamu anayo. In fact shape ziko hapa za kila aina, na Mungu anafurahishwa kwenye hii variety, si ndio? Vaa vazi ambalo haliathiri afya yako, halicompromise afya yako. Baridi kali, lakini nataka urembo, umevaa katopu hapo jamani, utanikuta Kinyerezi mwisho, utaniona nina topu ya njano. Baridi kali. Kwa hiyo nakuta mtu vinyweleo vimemtoka hapo na kasketi kake kafupi na katopu, anasema hala. Huo ni ujinga, na Wakristo hawapaswi kuishi katika utumwa huo. Baridi, vaa vazi la kukustiri na baridi. Topu ya njano tupa kule, subiri mkienda beach au mkiwa chumbani. Bwana asifiwe. Nimemaliza mavazi, namalizia mapambo tu kwa maelezo machache, baadaye nakaribisha maswali. Mapambo.